Kufumbia ndo haraka sana kulifumbua. Sasa mimi nimefumbua kwa sababu ni kama amenitupia kwangu na mimi najua ananiongelea mimi. You know the reason nakwambia ananiongelea mimi? Ni baada ya kuongea story ya Rosso ya uongo. Mwanaume mmoja kutoka Dubai aliyewahi kumsaidia kumpatia 1 million cash for free na hakujui. 1 million cash umepewa for free na hakujui. Haujaishia hapo, akakupatia over 1 million coins. Lakini baada ya hapo unaendelea kumzungumzia vibaya na hujawahi kumsikia na hujawahi kumuona. Then akili yako ilivyokuwa dwanzi na story ambayo haina maana, haina mbele wala nyuma, umetokea za kutunga. Oh, kuna chai inakuja, mwanaume mmoja anatongozana watu, wanatongozana na wanawake huko kwa platform chini ya maji, hauwezi kuona meseji zake zikianikwa hapa, kutalipuka namna gani? Olundi ofoka chieta opieru mieru guoka guoka. Cheza unapochezaga malaya wewe, cheza unapochezaga cheza na watu wengine. Usinitafute maneno, ni muda mrefu sana nimekuangalia na huyo hiyo energy sina, na nikitaka kuwa nao na kuwa nayo, lakini kabla hakujaenda zaidi na ndani na ndani zaidi, naomba niweze kukujibu kwa vile inavyotakikana. Ngoja nikujibu. Umenizoea sana Kapunye, kwani content zimeisha eh? Content zimeisha
Ni wa
Kapustunye. Lakini baada ya hapo Kapustunye, ngoja kwanza kumawamayo iye.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Mimi naye ni nani? Narogeka sasa. Haiwezi. Nasema twende nalo. Kufa dereva, kufa makanga, tutakutana mbele kwa mbele huko. Nakwambia wanachonifanyia sio mchezo. Nilichokifanya sasa mpaka naona nimeingia live, aki ya Mungu, sijaipata maumivu kama ambayo nimepata leo. Nikachukua sijui ni kitu gani. 2023 nilikula nyama ya kuku, kuku hawa wagumu hawa. Ehe, nikasikia mfupa ta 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 ukaingia huko. Ah, nikachukulia hizi fata jino. Nikasema hizi ni gani wa kienyeji huku mwisho kabisa huku, nikatoa hivi nikaona limetoboka, nikasema ah, hii ni kawaida, nikaenda nalo tu hivyo hivyo. So it means now ni 3 years. Leo limenigonga. Sawa sawa. Leo limenigonga jirani, limenigonga mpaka nikasikia naishiwa nguvu, nyege zikaniisha, nikasijui nifanye nini. Nikaenda nikafungua maji huko kwa bathtub huko, maji ya baridi, nikaenda nikaingia mwa ile maji, yani kama muda wazimu mwa hii nyumba, sio mchezo. Nikachukua hizi si cloves, si gloves, si cloves hizo hizo hizo, nikatafuna tafuna wapi? Saa ngapi si nisiende Google? Naambia Google mimi nakufa mwa hii nyumba. Google mimi nakufa. Na sitaki kushtoa watoto wangu. Ni kitu gani ambacho kinasababisha jino linapoa haraka sana? Akanambia nipate Panadol, paracetamol ya haraka sana. Hiyo ni Google inaniambia. Pata paracetamol kidogo, na ukimaliza hakikisha unapata maji ya chumvi yenye chumvi, uweke maji moto usukutue mdomo. Nikasema chumvi tena kwenye jino, nikasema nikaeka brrr kutututu, nikasikia mashetani pa pa maruhani wa, yani nikaanza kuchanganyikiwa jirani, nika Mungu wewe, nakufa bibi, nakufa bibi, au niandike barua mapema jamani, niandike kikiumana kiumane tu. Nikasema Mungu Diana Rose ulaaniwe na Mungu puta kwa ndio wewe umetumwa na watu wa kwenu. Nikalani hapo kidogo kidogo. Google kanaambia pia nichukue barafu, hiyo ni Google hiyo, nichukue barafu za baridi Niweke kwenye shavu hapa, niibakishe kama dakika 10. Hiyo ndio imenisaidia jirani. Nikaingia kwenye deep freezer brr, kutututututu, pa, nikachukua barafu nga, nikapachika hapa, nikabaki hivi jirani, shavu likaungua, shavu likaungua, shavu likaungua, likaungua. Dakika 10 zimeisha, nikatoa, ni kama sioni, sioni, macho hayaoni. Nikasema la, hii ni nini? Nikatulia. Na baadaye tena Google hiyo moja inazidi kunieleza kwamba eti nichukue kitunguu saumu niingize ndani, garlic niingize kwenye karibu na jino. Nikasema ni huku ni kubaya. Barafu ndo kumbe barafu ni dawa bwana. I didn't know. Chumvi nimeweka ndio imenitia wazimu. It's too much information. Guys, tap tap the screen, we go to 100K before we start. Na ndio maana nikicheka ni kama naumia. Avocado. Avocado seed sina hii, sina seed nani humu, maparachichi sina humu ndani. Sina. Mtu alikuwa anapenda maparachichi hayupo. Mnaelewa, alikuwa anayapenda, alikuwa yakosa humu ndani. Guys, tapuru, tap tap the screen, tapuru. Ice inasaidia, nimepachika hapa. Ona huyu mwingine, eti weka mkojo. Una akili kweli? Nimeweka karafu kidogo nife. Emu tu focus guys, tu focus na tap now. Twende mpaka 200. Share kwa kila mtu tafadhali before we start. 44, 45, 50. Twende share, share live. Tapuru and share the live. 60. Si unaona? Twende. 70. Twende nalo. 80. Thank you, very important. 90. Very important. Hapo. 100. Twende, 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 twende. Namna hiyo. Walete, walete wote hapa. Hakuna kutorokana. Hakuna kutorokana. 120, 130. Twende nalo. Share live. Share live mpaka gongesha simu kwa makende au kwenye kipochi manyoya, kwani ni kesho? Ala. Twende nalo, twende nalo, twende nalo. Ngoja niingie sasa nipandishe akaunti yangu moja hapo. Twende nalo jirani, twende, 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 twende. Share, share 170. Si unaona? Jirani tuko tu sawa. Mungu ni mwema. Haya, ime. Twende nalo, twende nalo. 190. Tumekaribia. Tumekaribia, tumekaribia. Team Tappers tuko sawa, Team Shares pia tuko tu sawa. Twende nalo. Mungu awabariki sana. Naomba tufungue kikao cha leo. Ule mgeni wetu upo au haupo? PND. Asante sana, asante sana. Shukran, shukran sana. Barikiwa mpaka ushangae. Mungu akujaze kheri na baraka. Kwani hii live goal imejiseti au? Mbona inaandika zero na mi nachokiona. Subirini guys, subirini kidogo. Mnaona? Anyway, itajua yenye high count kwangu, I don't know. Hii leopard si imepita. Mbona bado iko hapo? Na hizi miezi au subila. Subirini. Confirm. Niliharibu. Hapana, ina receipt hapana, kwa imereceipt. Oh, nimekuelewa sasa Shazi, imejirudia. Sawa. Sawa, nimekuelewa. Shukrani, asanteni sana. Nilitaka kuchanganyikiwa bwana. Twende nalo guys, twende nalo. Ule mgeni wetu sijui sikumbuki jina lake. Mnikumbushe kwamba yupo au mimi ni focus na program yangu. Kuna mama mmoja alituambia anakuja anajiita si mam gani. Kama upo, sikukumbuki jina, nakumbuka tu jina lako linaanza na mam. Kama upo tafadhali comment then ni Mambui eh. Mambui upo? No.
Tulisema leo au we nitakublock wewe unajiita mama. Sio wewe unasema upo, uko wapi? Paka mjane wewe. Mambui alisema lini? Watu wanazeeka. No, alisema leo. Ni leo kwa sababu kesho niko na mwakio na kesho nina safari kidogo ya kwenda Germany. Kwenda kushika watu, niwashike, niwapige ngumi za migongo. Yaani kiujumla ni kimbikimbi imeanza. Naenda Germany, niingie Sweden kidogo, nikitoka hapo niingie Germany niache Joffrey, nimemfunga miguu na mikono. Sandra nimwachishe unga by force. Nikimaliza naenda kwa Mama Tiklik nimnyoe kipara. Nikishamnyoa kipara natoka hapo kimbi kimbi moja kwa moja mpaka Seattle. Nikifika Seattle, mtu wa kwanza ni Steve Nice, kumpiga na kukanyaga kipara chake na hakikisha nimekipaka pilipili za kutosha. Hapo hapo bila kuchelewa itabidi mtafute Big Daddy nimfanyie program, nimpeleke India au Bangladesh au Turkey, nijue namna watamfanyia operation ya nywele, kichwa kikae sawa. Tunaelewana? Nawapa tua yangu sasa. Nikimaliza hapo naingia Pennsylvania, naenda shelter alipo Diana Rose, na hakikisha namgongesha matiti kwa ukuta pa, naita umbwa za wapangaji wa hiyo shelter, naambia huyu alikuwa na nyege za miaka 10 kwa wapate namna ya kumnyonya kipochi manyoya, maana nyege zimemsumbua huyo madhe, ana kazi ya kuniongelea kila kukicha. Tukitoka hapo, ye ni nyege tu, baada ya hapo sina kazi naye. Nikitoka hapo naenda kimbikimbi, naenda kunapoitwa Florida, namtafuta mama anaitwa Luoch, na hakikisha amemnyooshwa, Amepigwa kipigo mpaka miguu imesimama, akiingia live aongeleshe watu vizuri, kiujumla aache kuwa propaganda. Nikimaliza hapo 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 naingia huku upande wa Texas, natafuta dada Samir, napiga ile pua pa ngumi za kutosha, na hakikisha nimeinyorosha, nainyoosha mpaka najua kwamba nimemkamua juisi ya pua, alafu pia naimiminia na kunywa, akili yake inarudi kuwa zonto, hakuna kupumzika. Nikimaliza hapo sasa basi, what next? Unajua kitu gani kinaendelea? Wananimaliza. Nikitoka hapo ni nani huyo? Bismillahirrahmanirrahim. Nikitoka hapo naingia Kenya, Nairobi. Hii Nairobi na yoyote ambaye nitamkuta kwenye harusi ya Trisha Khalid ni makofi one by one. Yoyote nitakayemkuta kwa harusi ya Trisha ni kesho kutwa, kama mlikuwa mjui, makofi. Nachukua kolo kolo, nachukua na muinika kwenye choo, namnusisha mavi ya marehemu shangazi yake. Huu ananusa na muinua, ananusa na muinua. Nikitoka hapo nachukua Anabenta. Hanabenta ni makofi kwenda mbele, namvuruta wigi na hakikisha niacha mifupa ni mirefu, badala kuwa mfupi na kuwa mrefu zaidi. Namshikilia Merilinda. Merilinda hapana kumwacha huyo, na hakikisha unampiga, unamwambia focus now, punguza nani mtaratara, mambo ya TikTok wachana nayo, weka maumivu pembeni. Yeye nitampiga kipigo cha kumuonyesha kwamba wewe ni mama, unatakiwa kuwa mgumu, hautaki kulia kwa TikTok, makofi mbalimbali. Nikitoka hapo namtafuta Nyakwar Janeko. Nyakwar Janeko anafaa kufungwa miguu na mikono, namfunga miguu na mikono hapo Kayole. Tunaelewana? Kayole Junction, si ni junction, mtajua wenyewe huko huko. Nikifika huko naita anayeitwa King Master, naambia King Master, nawe kuja hapa na Emashiri, fanyeni threesome. Yaani hapa wanafanya threesome na huku Nyakwara amefungwa miguu na mikono. Emashiri kwa kuwa yeye hapendi kupeana utamu, nitahakikisha hiyo siku King Master anachukua utamu by force, huku Nyakwar Janeko akiangalia, akipiga makelele inamuingia. Sijachelewa, nitatafuta mtu anaitwa Malimbuzi aka Malisafi. Huyu Malisafi kazi yake itakuwa ni moja. Kwanza, ana kibarua cha kupelekwa Taki kwenda kutengenezwa hiyo shape, mara ana shape kubwa kuliko ndugu wa marehemu, shape imevimbana kama Vera Sidika. Anaenda anatengenezwa shape inakuwa kama mwanaume, at least akikaa sawa, ajue namna atakavyopata watoto na Jennifer.
Tumeelewana? Nikimaliza sitosahau Recho Otuoma. Recho simuachi pia. Nitahakikisha namwambia Recho, utafanya BBL by force. Mimi kama lawyer wako nimekuwa nikukutetea for long time. Sijawahi kukuambia namna. Umekuwa shape nani shape namba 8 kila kuki. Nataka unenepe kidogo, ongeze mafurumbanya. Sasa basi, huyo namkatia tiketi ya ndege ya kwenda Taki, kwenda na kurudi. Na hakikisha mafurumbanya yamewekwa ya kutosha. Na hakikisha kila kitu kiko sawa, lakini simwachii ngumi. Ngumi ya meno pa, na kisha amekuwa mgumu, anakuwa tektotari mzima mzima. Sijamalizana. Natafuta mtu anaitwa nani? Janabi. Kwa sababu Janabi ni mwizi wa nyege. Janabi hajitambui, hajielewi. Huyo nitamkamata yeye Janabi na huyo aitwaye Bansi, niwafungie chumba kimoja. Hapo sasa nihakikishe Cindy amewafumania. Na hakikisha Cindy amekuja amemkuta Janabi na Bansi kwenye chumba kimoja au kwenye room moja wakifanya kwichikwichi, nione drama kunavyoenda. Wakimaliza ni kipigo kwenda mbele, kipigo cha mbwa kuingia msikitini. Sijaishia hapo, naenda Mombasa before nirudi Nairobi. Nikifika Mombasa namwambia Mwakio, kwani unafungwa kila kukicha? Ni kukipigo, naambia si unataka kukonda. Nampeleka beach hapo Watamu. Kazi yake ni kumvuruta chini na tumbo lake ni kumvuruta za namna hii, za namna hii, na hakikisha amekonda ndani ya siku 2. Na hakikisha Mwakio anaolewa na mwanaume anaitwa Spark. Kuna Spark hapa TikTok kama mumjui. Wanaoana, harusi inadumu, lakini baada ya hapo Spark akili yake haiko sawa. Unahakikisha umempiga mpaka factory za kichwa zinakaa sawa. Tumeelewana? Sijaishia hapo. Nachukua Onsare, bwana ya Tifi, sio ya Tifi, Tifidoli. Tifidoli tunamchukua, tunamnyang'anya bwana, tunampia nani? Sherin Gabriela. Kumbuka Sherin Gabriela na Tifi ni marafiki. Sasa basi hapa tunatengeneza drama. Huyu aitwaye Onsare anachiti na nani? Na Sherin Gabriela. Mwisho wa siku Tifi anakuja na wafumania. Drama inafanyika. Mimi kazi yangu hapa ni kuja kupiga threesome. Sisi tunaelewana? Sijaishia hapo. Kuna huyu anaitwa Gilo Gilondo. By the way ana mimba ya miezi 3. Kama mlikuwa mjui ndo nawaambia. No, miezi no. Sikia eti miezi, wiki 3. Gilo Gilondo ni mjamzito, ana mimba ya wiki 3. Na hakikisha hata mimi ni nani? Na hakikisha naonja utamu. Utamu ambao niliona kwa video akipeana kwa watu wengine. Mimi ni nani sitaki kuonja? Ana kashepo fulani hivi mashallah amebarikiwa. Na mimi pia nahakikisha inaitwa self service. Mtajua wenyewe kizungu huko. Najipa mautamu, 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 nikimaliza nachukua video, wamezoea kutengeneza video. Nachukua video, natumia Sengeli na Makende Samiri Amerika, namwambia kwisha habari yako. Tombe tombe kwa kwenda mbele. Sijaishia hapo. Na hakikisha namtafuta aitwaye Mwiti. Huyu Mwiti mmoja. Namwambia hakikisha unaoana na Kawira by force. Najua atakataa au atakataa. Akikataa nachukua Kawira. Mwiti amefungwa miguu na mikono, amelalia namna hii. Amelala kama ndugu wa marehemu. Nachukua Kawira namtoa kwenye feni na muingiza by force kwa Mwiti. Na hakikisha huyu Kawira amebeba mimba ya Mwiti. Tunaelewana? Lazima drama ifanyike, lazima mambo, lazima kimbikimbi iwepo. Tumechoka na mambo ya ajabu hapa. Tumesahau nani mwingine? Baba wajane. Baba wajane huyo anatakiwa aoane na aitwaye Mafla. Mafla amekuwa single for long time kwa hii platform. Tumechunguza uchunguzi na kutuonyesha kwamba Mafla alidharaulika kipindi hana meno. Kwa sasa Mafla ana meno na nyege anazo. Sasa basi, huyu baba wajane tunahakikisha tunamuunganisha na Mafla, mchezo unaisha. Ikishindikana ni kipigo kwenda mbele. Kwanza kabla ya hapo, natakiwa nimpige mbonge moja la ngumi huyu aitwaye baba wajane ili akili iende sawa. Omondi nishasema. Queen A, by the way, mmepata habari ya Queen A huyo wa kwa Big Daddy huko? Aya. Ile ni fyetu. Kumbe Queen A na kwa Mlambezi. Nimeona mavideo. Sio mavideo wakifanya wakinyonyana midomo na vitu vingine.
Ndio nimeona. Anyway, to focus. Kwani hamjaona? Hiyo nimeona. Sasa before ule mama yuko wapi? Mwajei, mumwache. Nani mwingine nimesahau? Hao wote nimeshawataja. Wewe umechelewa kwa klasi. Anyway, nimesikia mama mmoja anaitwa Diana Rose. Diana, mimi sio wewe. Usinifananishe na maidiot like you. Wachana na mimi kabisa yani. Hata kaka mama usiku, yani sio kananiota. Huyu mama sio anatafuta vitu gani huyu? Wewe Menes, viatu ulinipa pesa. Nilikuambia tafutana na nani na Monster. Eh? Tafutana na Monster. Unanidai viatu kila kona. Wewe unafaa kupigwa makofi wewe. Kwa hicho kipara chako hicho. Unafaa kubamizwa upigwe makofi ya sawa sawa. Viatu zangu, viatu ziko wapi? Unadai kitu ambacho hujalipia. Are you serious? Unataka vya bure? Kwanza havikutoshi. Wewe una mguu mdogo. Umenitoa kwe. Sasa sikiliza jirani, before nianze kuaddress kinachoendelea kwa hii TikTok. Unajua hii TikTok lazima ujizime data kidogo. Huyu hapa. Sasa huyu mama eti ananipiga mafumbo mimi. Na mimi ndo Mswahili mwenyewe. Tangu lini Mswahili akapigwa mafumbo? Since when? Nimesahau. Ngoja nimwekee Sakina nani yake hapa. Wait a moment. Shasahau. Oh my goodness. Iko wapi sasa? I don't know. Sorry guys, I'm sorry. Wait a moment. Hicho kizungu mtakijua huko huko. Wait a moment. Mbona ikubali? Good. Thank you. Tarehe 9 ni birthday ya Sakina. Sakina wa Kitui. Day after tomorrow, is it? Yeah. Day after tomorrow. Itakuwa Saturday. Itakuwa birthday ya Mama Mapaundi. So tujiandae tuenda kusherekea huko, tukifurahikia, tukimwangalia namna maisha yake yanavyoenda. Siku zote tunamwomba Mungu atupe uhai na atupe uhai wa kwenda kusherekea watu wengine. Thank you. Diana, mimi sio pumbavu. Kwanza kabla nitakujibu nikimalizana na hii recording. Sikia huyu mama alivyokuwa na akili ambayo haifanyi kazi. Sikia anavyoniongelea, anajua sijui.
Kuna mwanaume kwa hii TikTok, wacheni niwaambie. Yeye kazi yake ni kutarget wanawake. Alafu anakuwa ni kama yeye ndio comforter wa wanawake, anaongelesha wanawake huko kwa inbox. Akiwaambia, "Oh, pole, sijui, don't worry, it will be okay." Hutawahi kumwona akikuja kuanika inbox hapa. Unasikia? Yeye target yake, sitataja jina hiyo, nataka mfikirie na manini yenu na masikio na maakili yenu. Yeye ana comfort wanawake huko nyuma kwa inbox, unasikia? Na anagiftiwa sana na wanawake. Na yeye ana comfort wanawake huko, yani ametongoza wanawake wote, amewatongoza wote. Na unajua hawa wanawake hawajui wanatongozwa. But wote wanatongozwa guys. Nimewapatia first hand tea yenye inakuja. Wanawake wote wanatongozwa. He's a lover of all women and he loves all of them and he's nice to all of them. Unasikia? I've told you. It is soon going to burst. Ushaona? Yani hiyo balloon iko karibu kupasuka guys. Unasikia? Amewatongoza wote, sijataja jina ya mtu. Amewatongoza wote na hawajui wanatongozwa. Wote wako loved. So apart from kugift in public, privately pia wanatuma. Yes, I've told you, if you're a woman on this platform na unapatia mwanaume wote pesa, we ni mjinga. Kuna
Haya, ngoja nikujibu Kapunye. Kapustunye. Diana, unanitafuta sana wewe, unanitafuta sana. Umesema nimetongoza wanawake wote kwa hii platform.
But nakuhakikishia kwamba siongeagi na mtu kwa hii platform first of all. Wewe huna akili. Na kama nina uwezo wa kutongoza wanawake wote, lakini siwezi kukutongoza wewe. Hiyo ukawa ukijua kwamba nina uwezo wa kutongoza wote sawa, but sio wewe. Hiyo ni ya kwanza. Sababu kwanza hauna nyege. Na hauna pa kitombeo. Kitombeo huna, nitatomba wapi? Hiyo lazima tuelewane. Ya pili nikwambie kwamba kipenzi cha warembo mimi niko hapa. Kipenzi cha watu wote. Haimaanishi yoyote ambaye anakugifti wewe kwamba lazima muwe wapenzi. Mimi hakwendi hivyo. Na asilimia watu wangu wote ambao wako kwa platform hapa, siongeagi hata na mmoja. Gifters wangu wote wako hapa, siongeagi na mtu. Ni Mungu tu aliwaleta, anajua kwa nini wako kwenye maisha yangu na mimi niko kwenye maisha yao. Hapana. Guys, mimi ni Mswahili. Fumbo mfumbie Mswahili. Tunaelewana? Omondi huwa gifti kwa hii TikTok. Funga mdomo wako kwa haraka sana. Tunaelewana? Ukirusha mawe, mwenye mawe ndiye ukimfumbia mtu fumbo, yule ulimfumbia ndo haraka sana kulifumbua. Sasa mimi nimefumbua kwa sababu ni kama amenitupia kwangu na mimi najua ananiongelea mimi. You know the reason nakwambia ananiongelea mimi? Ni baada ya kuongea story ya Rosso ya uongo. Mwanaume mmoja kutoka Dubai aliyewahi kumsaidia kumpatia 1 million cash for free na hakujui. 1 million cash umepewa for free na hakujui. Haujaishia hapo, akakupatia over 1 million coins. Lakini baada ya hapo unaendelea kumzungumzia vibaya na hujawahi kumsikia na hujawahi kumuona. Then akili yako ilivyokuwa dwanzi na story ambayo haina maana, haina mbele wala nyuma, umetokea za kutunga, oh, kuna chai inakuja, mwanaume mmoja anatongozana watu, wanatongozana wanawake huko kwa platform chini ya maji, hauwezi kuona meseji zake zikianikwa hapa, kutalipuka namna gani? Olundi ofoka chieta opieru mieru guoka guoka. Cheza unapochezaga malaya wewe. Cheza unapochezaga, cheza na watu wengine. Usinitafute maneno. Ni muda mrefu sana nimekuangalia na hiyo energy sina. Na nikitaka kuwa nao na kuwa nayo. Lakini kabla hakujaenda zaidi na ndani na ndani zaidi, naomba niweze kukujibu kwa vile inavyotakikana. Ngoja nikujibu. Umenizoea sana. Kapunye, kwani content zimeisha? Eh? Content zimeisha?
Ni wa
Kapustunye. Lakini baada ya hapo walegi yako. Tatizo ni nyota inawasumbua kwa hii. Ni nini inaendelea? Hakuna kitu kama nyota, kila kitu kimepangwa na Mungu. Mbona mnasumbuka sana hii mtandaoni? Shida yenu ni nini? Shida yako ni nini madhe? Ni ukweli na uwezo wa kutongoza wanawake wote, lakini sio wewe. Ndio ujiulize una kasoro gani? Umenikumbusha mbali, ngoja nikumbuke nyimbo kidogo nimeimisi. Ah, kwani ni kesho? Ta content. Unajirudia rudia yani. Focus namna utakatoka kwa hiyo shelter. Ufocus namna utatengeneza nyama za tumbo zikae sawa, maana zimetepeta kama uji wa marehemu shangazi yako, ukimjulisha uji wa nyako asubuhi anaokunywa. Yeah. So focus na hivyo, urudishe mwili kama zamani, uwe tu sawa yani. Vitamini D, vitamini C zisimame kwa wakati wake. At least utakuwa sawa. Kwa hivi hivi mambo ni mengi. Focus on yourself. Nimemalizana wewe. Focus. Haya, leo ni Thursday. Ule mwanamke sijui hajafika hapa. Ule mamsui mamnani ule sijui hajafika. Nimemwambia comment nijue kama yupo, sijui, I don't know. Let focus sasa. Tuachane naye. Nilijua tu.
Habari zeni guys, poleni sana, poleni, nilikuwa na haja ya kujibu hicho ambacho kiko kinaendelea. Ni leo ni Thursday, ninakuja na recap ya watu. Kuna watu wengi hii TikTok mlikuwa hampo, lakini nataka kuwapeleka na mtaratara hii TikTok namna ilivyoenda, namna mambo yalivyokuwa mengi sana. Nina left, Nina tena, Nina ndo nani tena? Hemu andika tukue nikuelewe. Nina ni nani? Nina left. Eh? Ye, leo tuko throwback guys, ngoja niwapeleke. Natumai mko salama salmini, mko poa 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 sana wa Belgium. Oh, tutafika huko, si mnataka kujua? Sinawapeleka na mtaratara leo, leo si ni Thursday. Msijali, ngoja niwapeleke na ngoja niwapeleke na huu mtaratara sasa. Kuna wageni, watu ambao mlikuwepo tangu 2020, ambao hamkuwepo 2023, mikono juu. Leo ni Throwback Thursday. Watu wote ambao mmeingia TikTok after 2023, nataka kuona mikono yenu niwapeleke na mtaratara. Labda mtajifunza, mtajua namna kulivyoenda. Mnasikiaga story nusu nusu. Leo nakupeleka na mtaratara mwanzo mwisho. Ina maana mlikuwa wengi hampo. Wallahi. Nyinyi wote hamkuwepo. Hala? Hamkuwepo. Bas. Leo mnapata recap ya haraka sana, recap nzuri kuanzia 2023 mpaka hapa tulipo. Yeye nataka kuwapeleka na mtaratara mwanzo mwisho. Mtajua vitu vingi sana sana. Hata mi pia mtanijua vizuri yani kuna kitu mtajifunza hata kwangu. Kwani utasikia story ambayo unaisikiaga huko nje, nitakwambia mwenyewe sasa. Wow. Karibuni sana. Ina maana hapa kumejaa ma children. Eh? Nyinyi wote ni children, mko hapo mmejazana. Kweli? Eh? Haya, ngoja niseti mitambo yangu sawa ili isinisumbue, twende nalo. Oh my God. Huyu ni nani? Ngoja nitakujibu baadaye. Niko busy sasa. Good. Sinipandishe, unajua na akaunti, sinipandishe na akaunti yangu nyingine hapo. Unajua mnajifanyaga mmeisahau. Mnajifanyaga mmeisahau akaunti yetu ya majirani. Tulikuwa FB. Tulia, mimi nakuja hapo sasa. Wewe nakuja nikupeleke na mtaratara. Ngoja nipunguze sauti. Ooh, PNB. Thank you so much. Mfollow na hiyo account ni ya kwetu hiyo. Si mnaijuaga hii. Violence ikikuwa kuna vita hatutumiagi hizi akaunti zetu. Tunatumiaga hii ya majirani pembeni hii. Hiyo ndio imejaa mabomu. Imejaa vita za kila aina. Hiyo unaiona hapo. Pia uifollow tukiendaga. Hiyo pembeni iko private. Are you serious? Na ameiweka private. Ngoja niitoe. Tafadhali mnipe muda kidogo. Ala. Imekaaje private tangu lini? Olundi. Private? Seka inamwogopa nani sasa? But hiyo ni ya vita. Nina akaunti saba. Nina nyingine ya 1.2 million by the way, kama mjuagi. Nimeificha tu hapo. Kikiumana. Kikiumana tu tunaenda nalo. Haya. Hiyo ndo nilianzaga nayo hiyo account hiyo nyingine. Nina 1.2, nina 700 hiyo, nina ya 200.
Ambayo ndo hii, kuna hii ya 50 nyingine, kuna ziko nyingi. Anyway, yeah. Leo mambo ni mengi. Haya, nafikiri itakuwa imetoka private. Nimeitoa. Haya, ifollow hiyo. Haya, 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 haya. Changamka, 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 changamka. Changamka jirani, changamka, changamka, changamka. Naomba sasa kuingia kwenye mudi ya kile ambacho kimetuleta sana kwa siku ya leo.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.